Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Mnamo mwaka 1979, mpenzi mtazamaji, ilitengenezwa meli yenye uwezo wa kubeba takriban tani 850 za mizigo pamoja na idadi ya abiria wasiozidi 430 na kupewa jina la MV Bukoba. Meli hiyo ya MV Bukoba ilikuwa ikifanya safari zake kati ya ports za Bukoba na Mwanza kupitia Ziwa Victoria, mpenzi mtazamaji. Mwaka 1996 mwezi Mei, idadi ya abiria zaidi ya 1000 na wafanyikazi wa meli hiyo zaidi ya 40 waliagana na ndugu, rafiki, jamaa na wapenzi wao tayari kabisa kuanza safari ya kuelekea jijini Mwanza kutoka Bukoba. Safari ilianza vyema na kwa amani kabisa, huku abiria wote wa meli hiyo wakiwa na shauku ya kuonana na ndugu, rafiki na jamaa zao walioko jijini Mwanza. Mmoja kati ya abiria waliokuwemo ndani ya meli hiyo ya MV Bukoba ni mama mzazi wa mwanamitindo maarufu duniani Flaviana Matata. Wakati safari ikiendelea, mambo mbalimbali yalikuwa yakiendelea ndani ya meli hiyo kama kusali, kucheza mziki, wengine walijikuta wakipata wapenzi wapya ndani ya meli hiyo. Hivyo safari ilikuwa yenye furaha na amani kabisa ndani ya meli ya MV Bukoba kwa watu walio wengi. Robo tatu ya safari ya meli ya MV Bukoba ilikamilika na abiria wa meli hiyo walikuwa wakijiandaa kuonana na ndugu, jamaa, marafiki pamoja na wapenzi wao waliokuwa jijini Mwanza. Kwani meli hiyo ya MV Bukoba ilikuwa imebakiza almost kilomita 30 pekee kuweza kufika nchi kavu. Yalipofika majira ya alfajiri tarehe 21 mwezi huo wa Mei mwaka 1996 katika mwambao wa Bwiru jijini Mwanza, meli hiyo ya MV Bukoba kutokana na uzito uliokuwa umeizidia ilitoboka na kuanza kuruhusu maji kuingia ndani ya meli, sababu iliyopelekea meli hiyo kuanza kuzama taratibu ikiwa imebakiza kilomita 30 pekee kuweza kufika nchi kavu. Abiria zaidi ya 1000 waliokuwa ndani ya meli hiyo hawakuamini kilichotokea, akiwemo mama yake Flaviana, na kutokana na upungufu wa vifaa vya kuokolea ndani ya meli hiyo, abiria wengi ilibidi watumie uwezo wao binafsi kujiokoa, kitendo kilichopelekea abiria wasiojua kuogelea kufa maji. Hata wale wenye ujuzi wa kuogelea ilifika mahali wakachoka na wengi wao kufa maji pia. Uwanja wa Nyamagana ambao mara nyingi ulikuwa ukitumika kama uwanja wa michezo, siku hiyo ulitumika kuwa sehemu maalum ya kupokea miili ya wapendwa wetu waliokufa maji ndani ya meli ya MV Bukoba pamoja na wale waliokolewa wakiwa hai ndani ya meli hiyo. Inasikitisha mpenzi mtazamaji, na jiji zima la Mwanza na nchi nzima ya Tanzania ilipoa kwa siku kadhaa kufuatia ajali hii inayosemekana kuwa moja kati ya ajali kubwa duniani zilizowahi kutokea majini. Miili ya abiria 391 akiwemo mama mzazi wa Flaviana iliyopolewa ikiwa imefariki tayari. Inasikitisha, huku miili ya abiria 114 pekee iliokolewa ikiwa hai na zaidi ya miili 495 haikupatikana. Tuendelee kuwakumbuka ndugu zetu waliofariki katika ajali ya meli ya MV Bukoba kila tarehe 21 mwezi wa Mei ya kila mwaka. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG sioze. Unaweza ukanifollow sasa Instagram, Facebook as well as Twitter. Natumia jina moja tu la Middle Simba.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.